Church, naweza penda uite pastor ama mtumishi, yote ni yangu. Say amen. Ujumbe wangu siku ya leo ni kitabu cha Isaya nabii 43 aya ndogo 19 hadi 26. Wacha nimwalike mtumishi Alice Timoli aombee mafundisho siku ya leo.
Katika jina la Yesu na asante ni shukrani kwa ajili ya mchana wa leo. Mungu wangu, angalia mchungaji wako amesimama kwa ajili ya kufundisha watu wako. Yesu wa Nazareti, tufungulie mwana Mungu masikio ya ndani tunaposikia neno lako ili tujenge. Tazama ni asante. Mapepo ambayo itainuka kutuibia neno, kutuhangaisha, ninakataa katika jina la Yesu. Pepo toka katika jina la Yesu nimeomba.
Mwingine anayesema ya kwamba labda mimi sitaoa, niko na mke mmoja na watoto na wajukuu. Pastor, mke mmoja?
Tasoma maandiko katika jina la Yesu, kitabu cha Isaya 43 aya ndogo 19, tutasoma tukiendelea hadi 26.
Yes.
Tutasoma. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nabii Isaya mtumishi wa Mungu. Anasema ya kwamba anaenda kutenda jambo lipya katika maishani mwako. Na anauliza, je, utakuja kulitambua ama utakuja kulijua? Bwana asifiwe. Na pia anasema ya kwamba atatengeneza njia hadi jangwani. Bwana asifiwe. Jangwani yale ambayo maneno ambayo unapitia, mateso ambayo unapitia, ni tayari ameshatengeneza njia. Manake shukuru Mungu ulipata askofu mwenye neema. Amekuombea, amekufundisha, amekutoa katika matope jangwani mwenye ulikuwa. Bwana asifiwe. Amekuelekeza mpaka kanisani mwake mwenye mko na baraka. Say amen. Hiyo ndio jangwani maandiko inamaanisha. Shukuru Mungu ulipata kuhani mwenye busara, alikuonea huruma, akakufundisha, akakuleta, akakuombea, ndiposa ukalipo huko jinsi ulivyo, akakutoa jangwani. Bwana asifiwe. Raha Yesu, haleluya.
Na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani.
Anasema hata mbweha na mbuni watamheshimu. Sababu yake ni nini? Sababu ameipea maji jangwani. Ikiwa Mungu anaweza pea mbweha na mbuni maji jangwani, na wewe ni mwanadamu mwenye aliumba katika mikononi mwako, anamaanisha hata ukikataa kumshukuru na kumuinua na kumtolea dhabihu, mbweha wa msituni anasha kumfanya nini? Kumheshimu. Sasa irebe mwana wa shangi mnikama nikalisho litu Nyasaye ta shomurusilia ta shomuanira ta shomukholera ta ni mfano kwa Nyasaye ne isolo nabulimo ibalanga nge simba bali bonanga inyalo khwitome Nyasaye khoyi wene ndi isolo ikona mbulimo uyombere khu mundu ni wina. Bwana Yesu asifiwe. Choyombere isolo ilya chiro wamenya mundu alai ofwana Nyasaye lakini unyala khukhola Nyasaye ta. Wesi kuja kanisani, wesi kumtolea, wesi kumwimbia, wesi kumrukia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasimama wanakuja kubariki madhabahu ili injili iende hewani, ibariki mtu wa Mungu mwenye anapata injili. Leo unatazama tu, unawapiga picha. Utawapiga picha mpaka lini? Say amen. Unajua wanaobariki madhabahu kwa ajili ya kueneza injili, yule mtu anapokombolewa, wewe unatangulia kubarikiwa mara pili, ndipo sasa anabarikiwa mara ya kwanza. Maana kweli umefanya akapokea ile injili. Say amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ninakutangazia mahali hapa tuko na baraka tele, lakini sisi tumefunikwa na kitu gani? Unaiona na maji lakini kuipokea imekuwa ni ngumu. Say amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kila mara huwa ninasema sana, sitaki uwe tu mtu wa kusikia na kuacha mahali umekaa katika kiti, hapana. Uchukue na uweke katika matendo. Unapoweka katika matendo, uone ishara ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu.
Anasema hata ametengeneza mito nyikani ya kunywesha watu wake wateule wake. Mpendwa, mahali umekaa wewe ndio mteule wa Yesu. Maanake mwenye sio mteule hajamaliza wakati kuja mahali hapa amesema niende kanisani kufanya kazi gani? Lakini jinsi umejisi ndani ya moyo, wewe ni mteule wa Yesu. Umejisikia furaha ambayo Mungu amekupa, umeshukuru wale ambao amekupa, umenena baraka ambazo amekubariki, umesema mimi mpaka niende kanisani nishiriki pamoja na wenzangu, nitolee Mungu, nimshukuru Mungu yale ambayo amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya.
Watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wasitangaze sifa zangu.
Biblia inasema nyinyi ni watu wa Mungu na aliumba nyinyi na sababu mtangaze sifa za Yesu Kristo. Sasa kama utangaze sifa za Yesu Kristo, ole wako mpendwa wa Faith Believers Church, yule ambaye anatazama katika TV. Wewe ni mtu wa Mungu, alikujiumbia mwenyewe katika mikononi mwake, Anahisi ya kwamba utangaze sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui unatangaza sifa za Yesu Kristo namna aina gani? Maanake sifa yenye utangaza na sionekane, takani mimi kama mtumishi kwanza tangulia nishuhudie kwamba kweli sifa zako umezitangaza, lakini sioni sifa zako na macho. Sasa unatangazaje Mungu tatangaza sifa zako? Bwana Yesu asifiwe. Praise haleluya. Ukienda katika matoleo wewe na hafifu. Katika ushirika wewe na hafifu. Katika kazi ya Bwana dumudumu tofu. Say amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bwana kwa watoto. Wewe kusambe kuna jaramisi. Kutitanga, kutitata. Chukuru butofu bweno. Kongo mininjali. Bwana Yesu asifiwe. Toto kurusiria Nyasaye kulikana kumurusirie. Tunamtolea tutakana tumtolee. Tunamuibia. Sasa unamsifu kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya.
Lakini hukuniita, e Yakobo, bali umechoka nami, e Israeli.
Biblia inasema wewe ni nabii Isaya. Yakobo hukumuita Yesu. Israeli taifa hukumuita Bwana. Yakobo ni wewe umekaa unanitazama. Hakuna Yakobo mwingine. For the time being you are Yakobo. Bwana asifiwe. Loshi menyango shiri wina Yakobo. Say amen. Babolasho langa Nyasaye ta no mutlasha khonya ta. Ako tayari kwa ajili ya kusaidia lakini haumuiti. Sasa atakusaidiaje? Maana yake yako na watu wengi, lakini anahitaji ya kwamba umuite. Bwana Yesu asifiwe. Na utaita Yesu tu bure kwa mdomo kavu alafu akusikie. Anahitaji matendo yako. Say amen. Na Mungu hahitaji matendo ya mdomo bure. Jinsi mmezoea, pale sisi kuambia nyinyi mbarikiwe, nyinyi mnaambianga sisi watumishi mbarikiwe. Unaona nimebadilisha. Pale sisi kuambia washiriki mbarikiwe, mbarikiwe, nyinyi mnasema watumishi mnaendavyo mbarikiwe. Mlipata wapi hiyo nafasi? Nani weka nyinyi mkono kwamba sisi tubarikiwe? Ala. Say amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio nimefaa kuambia mshiriki yale ambayo umetenda, Mungu amani akubariki. Nikishanena tayari ufanye nini? Umebarikiwa. Lakini wewe kuniambia ubarikiwe, hata paka Nairobi wala askofu enda ubarikiwe. Hey, jamani my God. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la ajabu sana mshiriki kuambia mtumishi, mtumishi mahali unaenda, Mungu akubariki. Ah! Wewe una hiyo nguvu na una hiyo power and you don't have that authority. That authority is mine, not yours. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Katoa lele. Katoka sirike. Na nitakwambia say amen.
Hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako.
Yeah. Biblia inasema nabii Isaya hukumletea Mungu kondoo kuwa kafara, bali kuleta hukumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Lenyewe kumenya muda maandiko nomba to para sema nguru. Bwana asifiwe. Hukumheshimu na hukumtolea kondoo. Kondoo yenyewe andiko inasema ndio haya. Wakati Mungu alimshuka ndani ya askofu, akapokea neno, akamtuma Kakamega, amejenga hekalu, akakuleta. Wewe ndio kondoo ambalo askofu ameleta katika hekalu la Bwana. Kuongeza hesabu ya kwamba nimefanya kazi Mungu ambaye aliniita. Bwana asifiwe. Na wewe nawe ni kondoo gani ambayo umeleta ndani ya kanisa la Bwana kuwa sadaka? Ni kondoo gani? Sio kondoo ya miguu minne, kondoo ya miguu miwili mwanadamu. Ni gani umeleta? Bali yule ambaye umeletwa kazi yako ni kuchochea atoke. Bwana Yesu asifiwe. Praise hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wameleta kazi yako ni kuchochea afanye nini? Atoke. Wamama wenye mmekuwa wakongwe, muwache vile wasichana wameolewa kwa mama zenu wakae. Muwache kwa kwara kwara ni kuwachuna chuna. Toa mitomo kwa wakae, waongeze hesabu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Say amen. Jambo letu shafanyika sasa. Wamama wazee na wazee wazee, muwache watoto wenu wao wasichana wakae kwa po. Kanisa la Mungu lifanye nini? Liongezeke. Hata kama ni kembamba, kijana aliona kaona kamemtosha na nikate. Say amen. Wewe toka huko. Yale ndio kule nyuma kwa umejua. Utaona tu mchuku unashukuru Mungu. Wacha kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupeleka mtoto huko Mungu. Hiyo ni yao, si ndio? Na kuchochea kwenu wina. Allah. Leta fujo kanisa la Mungu. Punguza hesabu.
Sikukutumikisha kwa matoleo wala sikukuchosha kwa ubani.
Biblia Yako. Yaani huku mkushirikisha Mungu katika mapato yako. Say amen. Kwa tunachukua nafasi tunafunga tunalilia wapendwa wa Mungu kwamba wabarikiwe. Lakini ikishabarikiwa unaita ni yako kwa jasho yako. Bila maombi ungelipata baraka kweli? Ungelipata. Sasa maandiko inakutaja ya kwamba hukuweka Mungu ndani katika ile matoleo yako ambayo ulibarikiwa nayo. Say amen. Bwana Yesu asifiwe. For example, tulikuombea huko na chochote. Ulikuwa unafanya kazi, mshahara umesama. Ama ulifanya kazi, unapata lakini ifanye kazi. Lakini siku moja ukabarikiwa ukapata shilingi 10,000. Say amen. Zile 10,000 ukasema ni sawa. Baada ya kutoa tu shilingi 1,000 peke yake, ukasema baada ya 1,000 nitapeleka 500. Zile 500 zenye umekula zitafanya shilingi 9,000, hazitafanya kazi kwako. Zitaharibika. Maana umeibia Mungu. Bwana asifiwe. Cha kubola labda mtumishi anaka yuko ama bishop hayuko, sisi hatutaki kufuatilia matendo yako. Lakini Mungu mwenye alikubariki ameona vile amekubariki. Bwana asifiwe. Mungu mwenye kubariki ameona jinsi afanye nini? Amekubariki. Bwana asifiwe. Raha Yesu, haleluya. Hata nataka nikuibie siri ya kwamba usifikirie matoleo unatolea kwa Bwana unatolea pastor Enoch. No. Unajitolea kwa ajili ya kutetea wewe mwenyewe. Unatoa kwa ajili ya kutetea nafsi yako na baraka zako na watoto wako. Unatolea Mungu kwa ajili ya kutetea kwamba akulinda kuendelee laana na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautolee kiongozi yeyote, au unajitolea wewe mwenyewe na hazina yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa mwaminifu katika mabaraka, maana Biblia inasema ya kwamba tunapobarikiwa hatuweki Mungu ndani katika zile baraka, tunamwacha kando. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo tunakula na sherekea na kuchoma nyama inayopeleka moshi juu mbinguni, hatuweki Mungu pale ndani, tunaweka Mungu kando. Say amen. Na Mungu ndio mwenye hiyo vitu na Mungu ni mwenye wivu. Utakula umalize, ubaki mikono mitupu, tena urudi waseme ya kwamba niombee, nibarikiwe, njia zako zimefunga. Wewe mwenyewe ndio ulifunga njia zako. Witsokuya kaza mkono, abona mweka mkono pesa kaletsanga. No urathanika unyanga lakini shikoleta. Bwana asifiwe. Maana libia nani? Mungu. Choma la kuya mkono pesa kabisa niketsa. Oleya kaza subuhi ukola sasa na urataka unyanga lakini shikoleta. Sababu nini? Maana wakati alikubariki na 2,000 walikula zote, ukasahau kutoa tu shilingi 200 peke yake. Umletee nani? Mungu kwa madhabahu na njia zako zidini zidi kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ese ukambola kuchende kushika waramista kulo kubele nzaha. Yaani siku hizi tumbo amepanua sana kuliko siku za kale. Tumbo amepanua sana kuliko siku zile. Jihadhari.
Hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako.
Hukununulia Yesu Kristo manukato yananuka mafuta mazuri, ama hukumletea bidhaa ambayo inatakana uletee Mungu. Bwana asifiwe. Unapotazama katika madhabahu yetu hakuna maji pale. Kuimba na kuhubiri hapana mchezo. Say amen. Kama uko na maji unaona, si ndio? Ukiangalia pale hakuna juice, hakuna soda. Hiyo ndio inatakana iwe katika madhabahu. Ukiangalia pale hakuna maziwa. Ni lini umeleta umekataa kuchukua kuleta kuweka mahali pale? Wewe kazi yako leta pia msakanisa weka mahali pale. Washukuru wabariki watumikie na ubarikiwe. Bwana asifiwe. Yaani vitu vitoko vitoko lakini tumekosa kuwa na ufahamu na nini na kujua. Bwana asifiwe. Praise hallelujah. Wewe mwenyewe unatazama na unatakana ulete ama utoe. Mundu aliye sio bwana yule mtu kandi wakwa. Maana kana watu kusamu. I don't know where you are going. Say amen. Bwana asifiwe. Kandi wale kana lando kana nataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako.
Ya. Biblia inasema mbali umemtumisha Mungu katika dhambi zako na hata umemchosha. Yaani badala ya kuona makhuwa malayi khu Nyasaye unatenda maovu na unaita Yesu Kristo mshirikishe ndani. Sasa unampeleka wapi Yesu wako? Badala ya kutenda mema umleta Yesu Kristo karibu na wewe, unamleta Yesu katika mabaya ya. Unajua wakati ambapo unaibia Mungu na unasema Bwana Yesu asifiwe, unashirikisha Yesu Kristo katika wizi wako kumuibia. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata? Vile unaibia Mungu na unakosa kutoa kamili, basi unashirikisha Mungu katika wizi wako kumuibia na unasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana gani asifiwe? Ita mume wako Bwana Yesu asifiwe, lakini sio Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na msako Bwana Yesu, lakini Nyasaye wa Nazareti tao. Sio mtu wa kuchezea na sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Praise haleluya. Katoka kwa haleluya ndakula kwa Bwana amen.
Mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Biblia inasema Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye ndiye atafuta makosa yako mwenyewe na kuiweka nyuma, na hataikumbuka tena. Na atayafuta kama umeyatenda vile natakana uyatende katika kanisa la Bwana. Ni kanisa la Bwana, ni wewe ambao unanitazama, unanisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Uri mbola kubisiri mbola kubantu, mbola kubantu. Wananisikia na sioni matendo yenu kama unanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia lakini tena nakwambia kaa tu. Yako fanya tu amen. Fanya tu amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu, haleluya. Biblia inasema ya kwamba atafuta dhambi zako na atarudisha nyuma. Na yeye ndiye ako na uwezo wa kufuta nini? Dhambi zako. Na sijui ataifuta kwa njia gani? Mwenyewe amejua.
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako, na Bwana bariki maandiko.
Amen. Biblia inasema ya kwamba tu vizuri kinaganaka. Umkumbushe Mungu na muojiane na msemezane na mambo yako yaeleweke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ni siku ambayo nataka niwaambie Mungu ili na ili ninataka, ili na ili sitaki, nilifanya hili na hili. Yaani nakuambia kwa umkumbushe vile unataka. Mnalaumu Mungu bure, lakini makosa ni yetu. Biblia inasema tu vizuri ya kwamba mkumbushe, muojiane. Say amen. Yaani yeye ako tayari kwa ajili ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mkumbushe, muojiane na msemezane na atende vile unataka. Sasa uko na kinywa cha kunena na uwezi ukanena. Mkumbushe Mungu, muite, ache kulalamika, wache kusononeka, wache kuhukumiana. Bwana Yesu asifiwe. Bali mkumbushe Mungu vile unataka. Kama ni baraka ambia Mungu. Kama ni kufunguliwa ambia Mungu. Kama ni kulea ambia Mungu. Kama ni jamii yako ambia Mungu. Kama ni mume wako ambia Mungu. Kama ni mzee ni mama ambia nani? Mungu. Wacha kulalamika na kusononeka ndani ya moyo. Mungu ndio anaweza peke yake na ataweza kupitia kwa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisema na kinywa chako, sisi Roho Mungu atatuambia, tachukua jukumu, takuombea na Mungu atakufungulia na atakusamea, utatakasika, utachukua hatua ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na miradi imekwama, sasa ita Mungu mwambie, nalalamika hii na hii, nataka hii na hii. Bwana asifiwe. Yaani uko na kinywa lakini umefungwa na moyo ndani, huwezi ukanena. Hata saa ya kutubu unafanya tu kama sasa unaenda harusi, hutaki kutubu, hutaki kujihurumia, kila ambayo inakuumiza. Sasa tukufanye namna gani? Ni maandiko imesema tu, eleza Mungu sasa muhojiane naye. Ako tayari na ameshuka, anataka kutenda. Kama ni magonjwa mwambie, nimechoka na kwenda hospitali kila wakati. Nimechoka na kulazwa katika hospitali. Hii magonjwa ilitokezea wapi? Hii umasikini ilitokezea wapi? Mfurukano kwa roho ilitokezea wapi? Ni kwa nini sibarikiwi? Ni kwa nini sifunguliwi? Hojiana na Mungu, ako tayari kuhojiana na wewe, ufunguliwe na ubarikiwe mpaka watesi na adui washangae. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amani awabariki.
Baba, katika jina la Yesu na asante ni shukrani kwa ajili ya neno lako. Yesu wa Nazareti, waliosikia wote mkononi mwako. Utazidi kuwajenga kwa mambo isiyobomoka, ndasema ni asante. Mapepo ambayo imeinuka kuhangaisha kanisa la Mungu. Shetani mtu wa uvivu na uganga na uchawi misukumo ya wanadamu. Tunakataa katika jina la Yesu. Pepo toka. Shetani toka. Yesu wa Nazareti, hata mchungaji mkononi mwako. Utazidi kumpa hekima na maarifa ya kuzidi kuhubiria watu wako wakibarikiwa, tunasema ni asante. Katika jina la Yesu nimeomba.
Kwanza nataka kumshukuru Mungu. Mimi ni mfanyakazi lakini nafanya kwa NGO. Nimekaa miezi 7 bila kupata mshahara. Kuna siku nilikuwa roho imekataa nisiende kazi. Jumapili nilipokuja kupiga magoti pale, mama alisema tukuwe na imani na tuombee hitaji. Niliambia Mungu ya kwamba roho inakataa kwenda juu, nifanye aje? Hiyo Jumapili maajabu ya Musa, niliingia kwa WhatsApp nikapata wamenitext ya kwamba nirudi kazi.
Na niliporudi kazi kesho yake, email inakuja kwenda Zanzibar. Bwana asifiwe. Na kuambiwa ya kwamba nitalipwa mshahara miezi hiyo yote. Bwana asifiwe. Ushuhuda wa pili ni ya kwamba wapendwa, mtoto wangu alikuwa mgonjwa Jumatatu. Jumanne nilikuwa nimetoka kazi, niko na biashara. Kurudi kwa nyumba mtoto ako sawa sawa. Kufika saa 4 mtoto amezirai. Watu walipiga nduru kwangu saa 4, saa 5. Imani niliyokuwa nayo, nilipigia mama Bishop simu nikamwambia mtoto ameenda. Kweli watu wanalia. Akaniambia tafuta gari na ukuwe na imani. Nilikimbia mpaka Central saa 6 usiku. Saa hizi ninaposema mtoto ako Sunday school amepona. Asanteni sana kwa huo ushuhuda.
Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Bwana asifiwe. Peperusheni bendera ya Yesu. Bwana asifiwe. Kwa nini hamfurahi Yesu jamani? Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa natamani tu hata niseme Bwana asifiwe, lakini singeweza. Bwana asifiwe. Nimefurahi sana. Nimefika Kenya, kila mtu ni mzima nyumbani, mama ni mzima, hata naona nyinyi mko wazima. Namshukuru Mungu. Hii safari haikuwa rahisi, lakini kwa maombi yenu nilisimama na nimerudi ningali mzima. Bwana asifiwe. Mimi nilinyimwa mpaka hata Biblia singesoma, hata kuomba singeomba, lakini kupitia kwa maombi ya Pastor Enoch, baba niombe, Pastor niombe, nikakubaliwa kusoma Biblia, nikakubaliwa kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru hii kanisa, Mama Bishop amesimama na mimi kwa maombi. Warabu si watu rahisi, lakini kwa mapenzi yake nimeweza kurudi ningali mzima. Namshukuru Mungu. Nimeumia, lakini kupitia maombi ya hii kanisa na pastors, nilisimama, nilipitia majaribu mengi sana sana sana, lakini maombi, napiga tu simu, niombeni Pastor Enoch, omba, weka maombi mbele, pastor ananiombea. Na naambiwa lazima niislamishwe niwe Mwislamu, nakataa. Mimi namtukuza Yesu, Yesu peke yake siwezi kubali. Lakini kwa maombi yenu nilisimama na nimekuwa mshindi. Hata hawakutaka nirudi Kenya, lakini niliwaambia lazima nirudi nyumbani nione familia yangu. Ikakuja tu kikwazo kuanzia mwezi wa 3 hawataki nirudi. Nikamwambia Pastor Enoch, simama kwa maombi nirudi nyumbani jamani. Pastor simama. Pastor akaniombea, akaomba kabisa. Ndio tukafunguka nikarudi. Pastor akaniambia utarudi nyumbani. Na nikapata kweli, nikatumiwa message, kila kitu iko sawa, inafaa nikuje nyumbani. Nilifurahi sana. Na kitu ninawaomba, imbieni Mungu kama uko na wakati, imba, omba, soma Biblia. Kama uko free, soma Biblia. Mimi nimekaa kwa nyumba karibu miezi 27 sitembei, niko tu kwa nyumba. Lakini vile niliruhusiwa kusoma Biblia ilinijenga sana, ilinihimiza sana. Na nawahimiza, unaona wa pastors, mtu mwenye anadharau pastor alaaniwe kabisa. Maombi ya hii kanisa imenisimamisha. Ijakuwa rahisi, ijakuwa si mapenzi yangu, ni maombi ndio imeniwezesha nimerudi. Mbarikiwe sana. Nikisema niongee nitaongea mpaka kesho.
Wenye ushuhuda twende. Yeah. Yeah. Oh, wenye ushuhuda twende.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Yesu, haleluya. Haleluya. Mwenzako Faith Believers tosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku ya Wednesday ningekuwa nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Yesu, haleluya. Pamoja na wajukuu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka nikasema hapana. Kutoka tu hivyo, mtoto naye akachukua panga akaenda kukata tu karibu na boma, sio mbali, kama hapa na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ako kwa shamba anakata na mimi naye nimeshaenda.
Kurudi, si kuenda kukaa, kufika kwa njia, naona tu nyumbani kwangu moshi kama gari inafanya tu. Nikasema huyu mtoto ameakisha nini jameni? Miti yenye alikuwa amekata ameakisha hiyo vitu ama ni nini inawaka nyumbani? Kusonga kusonga kufika, naona tu vitu vinanuka kama manguo kama nini. Nikasema na hiyo ni moshi ya nini? Huyu mtoto anachoma nini? Kufika kwa nyumbani kwangu nilipata watu wamejaa. Kila mtu anang'ang'ana, anatoa vitu, ni moto kwa bedroom ya watoto yote. Yaani sijui hiyo moto ilienda aje. Hata sijui nini iliakisha nyumba yangu. Kusema ukweli, hii kuakisha kwa nini? Kwa stima yenyewe, kwa bedroom tu ya watoto. Alafu hiyo moto ilitokezea hapo juu kwa mabati. Nyumba iliungua huko kwa bedroom yote pamoja na watoto wangu, manguo, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisimama nikasema vitu vikienda, mimi roho yangu bado niko mzima. Nilibeba mikono nikasema Mungu unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kwa hii kanisa mpendwa, usichezecheze. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wenye wanatuombea, Bwana Yesu asifiwe, pamoja na mama Bishop. Hiyo imani inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi mimi ningekuwa mlikuwa mnatoa tu chip ya wajukuu wangu na pamoja na mimi. Yaani nauliza, ingekuwa usiku mimi ningekuache Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo pepo ilikuja mchana ikaniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Yesu, haleluya.
Popote alienda alitenda mema. Mema popote alienda Yesu alitenda mema. Mema ushindi tumepata, umetenda mema. Mema popote alienda Yesu alitenda mema. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mungu wa Israeli, nasema ni asante kwa sababu ya kipindi cha ushuhuda. Hawa wapendwa wamesimama, wameinua jina lako kwa mema ambayo umeweza kuwatendea. Zaidi ya yote, nasi tunazidi kuita jina lako, maana jina lako ni kuu kuliko majina yote. Utazidi kupigania kila mmoja Baba, tutasema ni asante. Nikikuja kinyume, kataa nguvu za shetani, nguvu za mapepo, majaribio, ninakemea katika jina la Yesu. Shetani toka! Kazi ya majini kuhangaisha wapendwa, ninakataa, ninakemea katika jina la Yesu. Majini toka! Kwa jina la Yesu toka! Yesu, simama na kila mmoja, maana wewe ni Bwana. Wanapoondoka mahali hapa, wabarikiwe, wainuliwe, watasema ni asante. Zaidi ya yote, waachilie ulinzi wema juu ya maisha yao. Unapotenda nasema ni asante. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Yesu ngayo wachinga iboanga roho, lakhula roho Yesu achendekho mwiloba. Lakhula roho Yesu achendekho iwe, lakhula roho Yesu achendekho mwiloba. We Yesu ngayo wachinga iboanga roho, lakhula roho Yesu achendekho mwiloba. Obubeyi bukholanga mboanga roho, lakhula roho Yesu achendekho mwiloba.
Achendekho mwiloba.